Yote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo. Je, ni mzigo wa namna gani mama? Je, ni mzigo wa namna gani baba? Je, ni mzigo wa namna gani kijana unaokusumbua? Yesu anasema njoo kwake. Yesu anasema njoo kwake ili aweze kukupa uhai, ili aweze kukupa uzima. Ni hali ambayo inakutesa, Yesu anasema njoo kwake ili uweze kuwa salama. Huyu mwanamke akauliza akasema, ewe Yesu, unasema tunywe maji ili tusione kiu, inakuwaje? Huyu mwanamke alishangaa, akashangaa maji ambayo Yesu anasema anayatoa, akashangaa maji ambayo Yesu anasema anayatoa. Akamuuliza Yesu yule mwanamke akasema, e Bwana, unasema una maji yaliyo hai, na hayo maji umesema ya kwamba yote atakayekunywa hataona kiu. Nipe mimi hayo maji niweze kuyanywa. Yule mwanamke akatamani siku moja na yeye aweze kunywa maji. Yule mwanamke akatamani na siku moja aweze kunywa maji ili asione kiu. Hakuelewa Yesu anasema nini, hakutambua Yesu anazungumza nini. Alikuwa anaeleza kwa habari, ukitamani kuacha dhambi huwezi kwa akili zako, lazima umpokee Yesu. Ukimwamini Yesu, yeye atakupa uwezo wa kuishinda dhambi. Kuna hali unayo katika kuhubiri kwangu, pengine kuna mahali nimekueleza na Roho Mtakatifu ameshuhudia ndani yako ya kwamba ni kweli kuna uhitaji wa wewe kuweza kunywa maji ambayo Yesu anayoyatoa ili uweze kuwa salama. Wako watu wamefungwa katika vifungo mbalimbali. Nimekueleza kwa habari ya yule mwanamke wa Dar es Salaam aliyekuwa anateseka kwa muda wa miaka 12, alikuwa hajawahi kupata usingizi. Inawezekana kuna watu kwa muda wa miaka mingi mmefungwa matumbo yenu, mmetupiwa magonjwa ambayo pengine nyinyi wenyewe mnayashangaa yamekujaje. Kuna tamani, unawezekana kuna mtu hapa unatamani kuepukana na tatizo fulani, unatamani kuepukana na dhambi fulani, lakini imefika mahali umeshindwa, umehesabia hiyo sehemu ni sehemu ya maisha yako. Ninakueleza jioni ya leo, mkazi unayenisikiliza, ya kwamba Yesu Kristo akikupa maji hautaona kiu tena. Hiyo kiu ya dhambi ulionayo, Yesu akikupa maji hautakuwa tena na kiu ya dhambi. Maana ataondoa na atakupa Roho Mtakatifu. Yeye akiingia ndani yako atakupa maisha ya ushindi.
Amen.
Wale watu ambao mnaosema hakuna kushinda dhambi duniani, sikiliza nikwambie, dhambi kuishinda inawezekana, lakini endapo utamwamini Yesu Kristo na ukamruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yako, yeye atakupa maisha ya ushindi. Utakuwa mtu wa kuishinda dhambi, utakuwa mtu wa kushinda hali zozote zinaweza kutoa wewe kumlingania Bwana.
Amen.
Sikiliza nikwambie, tupo hapa, hatujaja kukupa bla bla. Tumekuja kukueleza uzuri wa Yesu.
Amen. Amen.
Tumekuja kukueleza namna ambavyo Mungu anawapenda wanadamu, namna ambavyo Yesu anatamani uweze kuyaishi maisha ya ushindi.
Ndio. Ndio.
Inawezekana umenisikiliza, inawezekana umenielewa. Mimi ni kijana kama wewe, mimi ni kijana kama ninyi, lakini nimeamua kuishi maisha ya kumtumikia Mungu, na ninamwona Mungu akinisaidia, na ninamwona Mungu akinishindia katika mazingira mbalimbali, mazingira ambayo kipindi sijaokoka nilikuwa kama ninyi, ya kusema ya kwamba hakuna kijana atakayeweza kuyaishi maisha ya kumlingania Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nilikuwa kama ninyi.
Ndio.
Lakini nilipomwamini Yesu Kristo na nilipompokea Yesu Kristo na nilipoamua kunywa maji ambayo Yesu anayoyatoa, ninamwona Mungu ananisaidia, ninamwona Mungu ananitetea.
Ndio. Amen.
Na hata wewe jioni ya leo, Yesu ana uwezo wa kukutetea.
Amen.
Yesu ana uwezo wa kukutoa kwenye hiyo hali ulio nayo, akakuweka mahali ambapo penye sifa na utukufu.
Amen. Amen. Amen.
Ninakuita kwa wewe ambaye unatamani kumpokea Kristo, wewe ambaye unatamani kumpokea Kristo, ni wakati wako nikualike. Karibu mahali hapa, nikusaidie namna ya kuweza kumpokea Kristo, nikusaidie namna ya kuweza kumpokea Kristo. Yoyote yule ambaye anatamani kumpokea Yesu, nikukaribishe hapa.
Amen.
Usiogope wala usiwe na mashaka wala usiwe na wasiwasi.
Halisi. Ninakueleza Yesu halisi ambaye yeye ukimwamini ukaamua kuyaishi maisha ya kumpendeza yeye, atakusaidia, utakuwa salama.
Amen. Amen.
Unatamani kumpokea Yesu, nikukaribishe hapa,
Amen.
wala usiogope, usione aibu. Biblia inasema atakamuonea Yesu aibu, naye atamuonea aibu mbele za Baba yake kule mbinguni.
Ndio.
Kwa nini unawaonea watu aibu?
Amen.
Mateso ni ya kwako, au rafiki zako hawatakusaidia, au watu ulionao hata kama ukiwaeleza hawatakupa msaada. Lakini yupo mmoja tu ambaye yeye ukimweleza hatakupa msaada, ni Yesu Kristo wa Nazareti ambaye tunayezihubiri habari zake katika viwanja hivi.
Amen. Amen.
Lakini siku moja alipomwamini Kristo, msaada ulitokea siku ile ile.
Ndio.
Hivyo hata hiyo hali ulionayo Yesu anaiweza.
Amen.
Usiteseke. Tumekuja mahali hapa kukueleza habari za tumaini, kukueleza habari za ukombozi, kukueleza habari za uzima ambao Yesu anaotoa kwa wanadamu ambao waliomwamini.
Ndio. Amen.